Mpaka sasa Simba hawajatambulisha mchezaji hata mmoja, lakini pia Simba wamekuwa wakitiatia mkwara kwenye ukurasa wao wa Instagram. Juzi waliposti posti ambayo inaonyesha jezi tatu, moja ikiwa na 29, nyingine ikiwa na 7, nyingine ikiwa na 25. Baada ya muda mfupi Simba hao wakaposti posti nyingine ambayo ilionyesha Simba wako wakiposti jezi namba 6, na usiku wa kuamkia leo wameposti kibanda cha simu wakiandika kwamba moja kwa moja simu imepigwa kutokea London. Unaweza ukawa unajiuliza haya yote yanamaanisha nini? Kwanza tarehe 29/7/25 ni utambulisho wa tarehe 29 ya mwezi wa 7 ya mwaka 2025, ambao kimsingi hii ni kesho, ambapo Simba watafanya nini? Simba watatambulisha mdhamini mkuu. Huyu mdhamini mkuu ana herufi 6 ambazo ndo jezi ambayo ilipostiwa siku ya juzi, jezi namba 6. Huyu mdhamini mpya wa Simba jina lake lina alama lina herufi 6. Lakini pili, hiyo timu simu kupigwa moja kwa moja kutokea London inajaribu kumaanisha kwamba huyu mdhamini mkuu makao makuu yake yako pale London, Uingereza. Kwa hiyo huko ndiko ambapo ana operate kwenda kwenye nchi nyingine. Kama kawaida huyu mtu ni mkamaria, kwa maana anahusika na masuala mbalimbali ya kubeti na kubashiri. Huyu ndiye atakayekuwa mdhamini wa klabu ya Simba. Na nikwambie tu, hawa jamaa watakuwa wanaingiza fedha nyingi sana kwa mwaka, na inawezekana kwa msimu mmoja hawa jamaa wanaweza wakampa Simba sio chini ya bilioni 7 hadi milioni 10. Hii inaweza ikawa inatokea kwa msimu mmoja. Kwa nini? Kwa sababu Simba ameshafika kwenye level za juu. Cha kusubiri ni jinsi ambavyo jamaa atakavyofanya kazi. Tusubiri kuona hiyo kesho, lakini mimi nishakufungulia kodi.